Kwa majina naitwa Mafuta Pamba Chilebelo, ni mkazi wa hapa Kisorya. Kwa kweli ujio wa hili feri lililoletwa tumefurahi sana na tumepata changamoto nzuri sana, kwa sababu ili kivuko kingine hicho kilikuwa ni kidogo, msongamano ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa kweli tumefurahi sana na tunamshukuru mama kwa jitihada alizozifanya.
Ndio, majina yangu naitwa Fred Leonard. Natokea Ukerewe, lakini kivuko hiki nimekitumia mara kwa mara kwa sababu tayari nina makazi pale Bunda. Na changamoto hasa, na ukilinganisha na wakati huu kidogo, kipindi kile hiki kivuko kilikuwa ni kidogo. Kwa wakati mwingine ilikuwa inalazimika, wakati mwingine watu mnabaki kwa sababu ya wingi wa watu na kivuko chenyewe ni kidogo. Lakini kwa sasa kivuko hiki ambacho tumeletewa, namshukuru Mungu kwa sababu ni kivuko ambacho kwa kweli kinakizi kulingana na mahitaji, kwa sababu kivuko hiki mara kwa mara watu wengi wanakitumia sana, tunakitumia sana kwa sababu nenda rudi, wakati mwingine na biashara, wakati mwingine watu wanatoka Ukerewe wanafuata nyanya huku ng'ambo ya huku wanarudi. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuja na usafiri wao. Kwa wakati mwingine ilikuwa inawapa changamoto kwa sababu ya hiki kivuko, kwa sababu wakati mwingine wanakuja na bajaji usafiri wao, lakini wanakuta wakati mwingine kivuko kimejaa, kwa wanalazimika wakati mwingine mpaka safari zinakuwa za usiku. Nashukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya, kwa sababu ni kweli Tanzania yetu anaipanua na inakuwa kwenye hali ambayo wakati mwingine kila mtu Mtanzania anaweza kumudu haya mazingira kwa sababu kuna urahisi wa usafiri.
Kwa sababu changamoto ambazo zilikuwa tunaona zinajitokeza mara kwa mara ilikuwa ni kwamba mara nyingi ilikuwa inalazimika kuacha gari kama nani, ilikuwa sana sana inawapa kipaumbele zile gari za abiria, yaani hizi gari zingine za mizigo zilikuwa zinabaki sana. Sasa mi naona Rais amefanya vizuri kutukumbuka kutuletea hii feri kubwa, na sasa hivi ni nzuri. Kwanza hatuwezi hatuchangamani na magari kukaa, zile gari kwa zinatusumbua muda mwingine, gari mkipanda zinapiga sairesa muda wote. Kwa hiyo yale mafuta naye yalikuwa yanatuzuru mara kwa mara, lakini hii naona ni nzuri hii feri, yaani amerahisisha kiurahisi. Hii feri ni nzuri, naona abiria tunakaa juu, lakini magari yanakaa wapi? Chini. Hata ikitokea changamoto ya gari, tunaona sisi abiria tunashuka tu kwa usalama. Naona ni nzuri sana, yaani tunashukuru sana, hii kivuko ni kizuri.
Naitwa Chumwe Michael Mashauri, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Majegenja Airbus. Lakini kwa ujio wa hii feri mpya, tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kwa upana zaidi. Kwa hiyo tuna kupitia fursa hiyo wana Kisorya, wamiliki wa makampuni ya usafirishaji, ili tumelipokea kwa mikono miwili kuwa mama ametukumbuka.
Naitwa Fortunatus Kiberenge Mtesigwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kisorya. Hiki kivuko MV Misungwi tumepokea kwa hali kubwa sana, kwa shangwe, kwa sababu imekuja kusaidia sisi wasafiri kwa ujumla kuondokana na ile adha tuliyokuwa tukiipata hapo awali ya kukaa muda mrefu kwenye kivuko na magari mengine kumaliza zaidi ya siku 3 yako hapa akisubiria kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo kivuko hiki kimekuja kupunguza adha na matatizo mengine yaliyokuwepo toka awali. Serikali ya awamu ya sita naipongeza sana kwa juhudi inazozifanya kwa kuwaona wananchi wake kutaabika, hatimaye wameweza kutatua changamoto kama hizi tunazoziona. Kwa hiyo tunamwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kuchapa kazi, nasi wa Tanzania tuko nyuma yake kwa kumsupport kwa nguvu zote.
Asante Samia kwa kuiboresha TEMESA. Asante rais wetu, kazi na iendelee.